Na hakuna rapper anayenitisha yoyote. Hakuna.
Labda wewe na Young Lunya nani mwamba?
Mimi mwamba. Yeah.
Wewe mwamba hakutishi kabisa mshikaji.
Mimi hakuna rapper anayenitisha bro. Yaani nikishasema kwamba Tanzania hakuna rapper anayenitisha ujue yani hakuna anayenitisha. Na appreciate kazi ya mtu, na appreciate talent ya mtu, nakubali wanachokifanya, lakini kusema wananitisha, sijaona rapper kunitisha. Yeah. Walosema nitafeli, leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya wanataka zamishe meli.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na rapa Rasco Sembo kwenye PTV Tanzania na kwenda kuzungumza hapa, ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza. Rasco Sembo ndani ya PTV Tanzania, mwana hip hop huyo kutoka Mwanza, au sio? Rasco ni aje mkuu?
Yeah, kama kawa.
Unyama.
Yeah, unyama kabisa.
Hip hop wenyewe.
Rapa fulani hivi ambaye unaweza ukasema ni rapa ambaye ana majigambo mengi lakini anafanya sana kazi, unajua.
Kwani kuna marapa ambao wana majigambo?
Ah, kibao, wewe unaona ukisikiza ngoma zao wanasifia mabosi, wanasifia washikaji, wanasifia mademu. Kwa hiyo unakuta sasa unakuwa so rap ambaye unaenda kuijenga jamii, unaenda kuipoteza jamii kwa sababu unakuwa unajigamba, labda unasema labda mimi navaa nakaa nyumba kali na gari kali, umeona bana, kumbe vitu huna. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unapoteza kizazi kwa sababu unakuwa ni rap ambaye unasikilizwa na watu wengi. So ndio maana nikasema mimi ni rap ambaye siishi kwa kujigamba, sifanyi muziki kwa kujigamba, ila ni mtu ambaye nafanya sana kazi, naongea vitu ambavyo vina make sense kwa jamii zaidi ya. Yeah.
Marapa mnaishi real life?
Ni wachache wanaoishi real life, lakini wengi wanaishi ambao fake, yani watu wengi wana fake, rappers wengi wana fake, kitu ambacho mimi binafsi waga kinifurahishi. Ndio maana unakuta kwenye ngoma zangu waga najaribu pia kuzungumzia vitu kama hivi hapo, umeona eh? Najaribu kuzungumzia vitu kama hivyo na naongea vitu vingi tu tofauti tofauti ambavyo vipo, kwa sababu jamii ikishakutizama jamii inakuwa inakutegemea. Kwa hiyo jamii ikikutegemea pia lazima hata mziki wako uimbe vitu ambavyo pia jamii inaenda kujifunza, kwa sababu mziki haendi kusikiliza tu mtu mmoja, anasikiliza watu wengi, wanasikiliza watoto, baba na kila mtu. So lazima uimbe vitu ambavyo vina make sense, yeah.
Ni kweli kwamba marapa hamna show? Marapa yani marapa wanaga show kwamba sijui ni na nini wameandaa concert yenu kabisa binafsi?
Mimi nafikiri changamoto ni kuanzia kwa watu ambao wanasupport pia mziki wa hip hop, kuanzia management, mabosi, wawekezaji, kwa sababu hata wawekezaji pia wamekuwa wachache sana kwenye mziki wa rap. Ndio maana unakuta siku hizi unakuta jamaa alikuwa rapa mkali, lakini siku hizi amebadilika anaimba kwa sababu anahisi biashara iko sehemu fulani, na hiyo imekuwa ni kila siku, kwa sababu watu wanaaminishwa hivyo kwamba ukitaka kupiga hela imba bongo flavor, imba kuwa mtu fulani soft nini, lakini kitu ambacho sio kweli, kwa sababu ukiangalia miziki ya wenzetu pia marapa wenzetu wanaishi kwa sababu ya hip hop, miziki yao inaenda. Hata hapa Bongo sisi wenyewe ni mashahidi, mtu ataandaa show lakini show bila hip hop haiamshi, umeelewa? Kwa hiyo bado hatujapata wale ambao wanauelewa na kumanage muziki wa hip hop.
Mashabiki wengi wanaamini kwamba wana hip hop, yani nyinyi marapa hamna hela. Sababu muziki wenu kama hauna soko hivi.
Mimi nafikiri sisi ni watu ambao tuko real sana. Ndio maana watu wanahisi labda hatuna hela, lakini hela zipo. Na kuwa na hela sio lazima ujitangaze mimi na hela. Umeona, unaweza ukawa na hela unafanya vitu vyako, maendeleo yako. Unajua Lamba Lips wengi sana ni watu wa kujitangaza. Anaweza kanunua hata cheni kali yako hapa juu, yani ukashangaa kaposti kafanya hivi. Kwa sababu ndio watu wa hivyo wamezoea. Lakini mwana hip hop unakuta amefanya vitu vikubwa, lakini sio mtu wa kutrend trend, sio mtu wa kupost post sana. Lakini sidhani kama mtu unasema kwamba wana hip hop hawana hela. Unataka kuniambia Fid Q ana hela, AY ana hela, wanaishi vipi? Unaona kabisa muziki yao inafanya vizuri. Unataka kuniambia sema kutokuwa na hela na kuwa na hela ni mipango tu ya mtu, kwa sababu mtu unaweza ukapata hata milioni 50 hapo kama ufanye nini.
Issue ni kwamba kwenye show yani hamuonekani marapa, wanaonekana wasanii hao ambao wanaimba muziki wa R&B, Afrobeat.
Mimi nafikiri hata vigezo labda wanaokuwa wanatuhitaji labda hawafiki vigezo vyetu. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nishaitwa show nyingi sana na tushashindwana na watu wengi kutokana na misingi ambayo mimi niko nayo.
Mambo ya kulipa 500,000 kwa show.
Sasa hiyo ni siri ya mtu. Unajua mtu unaweza ukashangaa unalipa shilingi kadhaa, lakini inategemea na makubaliano.
Kiwango chako shilingi ngapi kwenye show ili uende ukaperform jukwani?
Mimi sasa hivi napiga milioni 1.
Milioni 1 ili upande.
Yeah, milioni 1.
Bila milioni 1 upande jukwani.
Sasa inategemeana, ndio maana kasema inategemeana na show. Je, kama ni show ya kuhamasisha ukimwi? Kama ni show ya kuhamasisha malaria, niko tayari hata kufanya bure hizo show kwa sababu najua zinaenda kuijenga jamii. Lakini kama ni show najua naenda kukufurahisha wewe, unaenda kula bata, lazima unilipe kaka.
Lazima utoboke pa.
Lazima ya.
Sawa. Miezi miwili iliyopita ulifanya ngoma na Mr Blue. Ngoma inaitwa Sisi. Hongera sana.
Na nashukuru kwa sababu siku zote tunahitaji mafanikio zaidi, na kwenye mafanikio changamoto lazima ziwepo. So kila mtu ambaye anafanya kazi anategemea mafanikio. Kwa hiyo hata mimi nilitegemea mafanikio, na ndio kama hayo mafanikio yanatokea na bado yanaendelea kutokea kwa sababu kuna kazi zaidi ya hiyo ambazo nimefanya.
Kabisa.
Naweza nikasema sio my brother Mr Blue, pia na my brother wengine, dada zangu wengine pia ambao ni legend, wengine new generation, wengine hawajawahi kusikika kabisa. Yes, yeah.
Sawa. Nimepitia bwana kwenye YouTube yako. Miongoni mwa nyimbo zako sijaona rapa mwingine zaidi ya Mr Blue. Nimeona marapa wengine, yani wengine ambao kidogo kama hawana power hivi kwenye game. Kuna kuvimbiana hii? Unamfuata mwanamuziki ufanye naye kazi, mwamba kama nakuvimbia hivi bwana, mimi siwezi kaa na wewe kwenye ngoma yako.
Binafsi, unajua mtu kukukataa kuna njia nyingi za kukukataa. Umeelewa? Mtu hawezi kukuambia direct eti ya mwanangu sitaki kufanya naye collab. Ila kuna vitu tofauti tofauti vitatokea. Utaona mtu labda atakuwa unakuta ana visingizio tofauti tofauti. Mtu atakwambia poa tutafanya, ukituma kazi, ukimcheki labda respond kwa wakati au fanyeje. Kwa hiyo kuna hivyo vitu, lakini mtu kunikataa direct kwamba sitaki kufanya kazi na wewe, sijai kukutana nayo. Labda nishai kufanyishwaga show moja ya mashindano miaka fulani ya nyuma sana, na penyewe mtu akaingia chaka. Umeona kwa sababu aliniahidi tutafanya collab na nini, lakini sikufanikiwa na Rapper tu Young Killer.
Ni nani huyo?
Yeah.
Sodoki.
Yeah. Kwa hiyo ni miaka fulani ya nyuma, kipindi naishi Musoma huko na nini. Kwa hiyo hiyo ndio ilishawahi kunitokeaga, lakini rappers wenzangu wengine, my brothers na wengine tuko poa kabisa na tunachekiana na mipango ya kazi ipo, umeona bana, na wana ni appreciate na wa appreciate. So shout out kwa marapa wote ambao wanafanya muziki wa hip hop, yeah.
Hii ngoma yako ambayo umefanya na Mr Blue, mapokezi yalikuwaje?
Of course mapokezi yalikuwa mazuri na namshukuru Mr Blue kwa sababu alibless kwa moyo wake mmoja na akasupport pia. So namshukuru sana Mr Blue sana kwa sababu hata kwenye audio ni mtu ambaye alijitolea kunifanyia, japo tulipanga muda mrefu tufanye, ila mimi mwenyewe nikawa kuna vile vitu unajua kuna kutopatana kwa muda yani unajua. Kwa hiyo umefika muda sahihi, my brother Mr Blue ka bless chorus na akaja kwenye video vizuri kabisa, ka bless na goma likatoka, akalisupport. Kwa hiyo namshukuru sana kwa support yake na mapokezi yamekuwa ni mazuri kwa sababu pia hata ambaye nimemshirikisha naye kaamua kusupport. Lakini pia ukiachana hivyo ngoma kali, au sio? Yaani ngoma kali yenyewe.
Zile comment, mwambo umeua sana, umeua sana mzee.
Hizo kawaida sababu tushazoea hizo. Naweza nikapita hata mtaani kakutana na mantilia akaniambia, "Hey, mtoto mkali unachana," hivyo vitu vya kawaida tushazoea. Ila kikubwa tunataka tuendelee kuwaaminisha sasa kutoa kazi, tuendelee kuwatolea kazi zaidi ya hizo ambazo wao wanaziona ni kali, tunawatolea kali zaidi.
Nimeona comment kwamba Rasco Sembo umemzima Roma Mkatoliki kwenye game ya hip hop. Kwamba Roma kazimwa sasa hivi na Rasco Sembo sasa hivi. Mwamba kaenda kuzimia Marekani kabisa.
Kakaangu Roma mmuache kwa sababu unajua mimi kati ya mabrother ambao moja wapo ya mabrother ambao mimi nawasikiliza kwenye mziki na nawakubali, moja wapo ni Roma Mkatoliki.
Lakini kama mzima si mzima tu kwenye game.
Sasa mimi sijui hilo.
Comment, mimi naona comment huko.
Nyie ndo mnajua, mashabiki ndo wanajua. Kwa sababu huwezi kumzuia kila mtu kuongea kila anachojisikia kuongea, lazima kila mtu ataongea lile wazo lake, unajua. Na mimi na mashabiki zangu pia, unajua. Kwa hiyo huenda watu wameona hivyo, lakini mimi binafsi bado sijaona kama naweza nikamzima Roma, kwa sababu Roma ana nafasi yake kubwa na amefanya vitu vikubwa kwenye hii nchi.
Na bado anaendelea kufanya vitu vikubwa, au sio? Ehe, lengo ni kuendelea tu kupush mziki wa hip hop kwenda viral, au sio? Kwa hiyo shout out kwa Roma Mkatoliki, na mkubali ngoma zake kali, lakini kusema mimi nimemzima, mimi na uwezo gani wa kumzima Roma? Mimi nimemkuta kwenye game, ni brother, anafanya mziki wake vizuri, umeona bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiniambia nimemzima Roma, mimi nimemzima kitu gani? Hapana. Ila mashabiki wanaongeaga kila wanachokiona kwao kipo sawa na huwezi kuwazuia, lakini mimi binafsi na appreciate Roma na naona ni brother na namwangalia kwenye game kama brother ya.
Rapa gani ambaye sasa hivi unaona kabisa huyu bwana hanitishi huyu?
Hakuna rapper yoyote ambaye ananitisha, ila kinachokuja ni kwamba kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana ladha yake, ana uandishi wake wa mistari na ana punchline zake kwenye kazi zake. Kwa hiyo ni kama biashara, kama wote tufungue duka tuuze unga au tuuze mchele, kila mtu atakuwa anafuata kila anachoona kwamba labda huu mchele na ununua kwenye duka hili ni mchele ambao labda kwangu ni mzuri, lakini mchele wa huu ni mbaya. Kwa hiyo hii ni biashara. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kufanya kazi na biashara yake, lakini kusema kwamba labda hivi na hivi, hapana. Ila mimi naona kila mtu ana nafasi yake na hakuna rapper anayenitisha yoyote, hakuna.
Labda wewe na Young Lunya nani mwamba?
Mimi mwamba. Yeah.
Wewe mwamba hakutishi kabisa mshikaji.
Mimi hakuna rapper anayenitisha bro. Yaani nikishasema kwamba Tanzania hakuna rapper anayenitisha, ujue yani hakuna anayenitisha. Na appreciate kazi ya mtu, na appreciate talent ya mtu, nakubali wanachokifanya, lakini kusema wananitisha, sijaona rapper kunitisha.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.